Yeah, wapenzi watazamaji wa NIYOPALU TV. Fainali imeisha na timu ya Wazee FC imeweza kuchukua ili kombe la ng'ombe. Hapa nipo na kocha wa Wazee FC ya Misongeni. Kocha, hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana kwa kupata ushindi katika uwanja wako wa nyumbani. Tupe siri ya mafanikio, maana tuliona umetoa sabu, sijajua uliwaza nini.
Kwanza niliangalia Moro Kids wanacheza mpira aina gani, nikagundua wana midfield sana, wanapenda kucheza mpira kati. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaamua kucheza mpira pembeni. Vipi nicheze mpira pembeni? Lazima niwe na mtu mwenye kasi, mwenye spidi. Kwa hiyo nikaona lazima nimtoe beki kwa sababu na namba 7 ana uwezo wa kucheza beki, nikamwingiza mtu mwenye spidi, nishajua uzoefu wao wako wapi, ikabidi nipate matokeo.
Safu yako ya ulinzi ilikuwa bora sana. Nini kitu ambacho ulikuwa umemwambia yule center back wa mwisho afanye, maana ameonekana kuwa bora zaidi kuliko wa mpinzani wao?
Kwenye mpira cha kwanza lazima uangalie una forward aina gani zinazokushambulia. Niliziangalia forward za Moro Kids ni forward ndefu ambako kidogo zina uwezo wa kucheza. Kwa hiyo nikamwambia asiwaruhusu waweze kukaa na mpira, awai mpira yeye kabla yule forward hajaushika. Na kila kitu aliwahi kukishika kwa kweli, akawa anatekeleza kama nilivyokuambia.
Umetoa dozi na umechukua ng'ombe. Wape salamu timu zingine ambazo zinataka kukutana na timu yako waone kazi kama.
Mimi niliwaahidi kabla ya mashindano kuanza, niliwaambia kwamba hii timu naingia nayo lazima nitachukua ubingwa. Pamoja na mambo mengi yalikuwa yanafanyika, walikuwepo wadogo zetu, walishiriki, walitolewa kimpira, tukaona sawa, tukajiweka sawa ili kujenga heshima katika jina la Misongeni. Niliwaahidi na kombe lote atakayeanzishwa lazima nichukue, kwa sababu hii ni mara ya tatu nachukua ubingwa ndani ya uwanja huu.
Ya, hapa nipo na midfield wa Moro Kids. E bana, pole.
Asante.
Mlikuwa mnaonekana mna perform vizuri, haswa wewe ulikuwa bora sana katika eneo la kati. Nini ambacho kilifanya mpaka mkapoteza hii game?
Kifupi mwalimu alitutuma tucheze. Yes, katika kucheza lakini mchezo ulikuwa sio wetu. Tumeweza kupoteza kwa goli moja, lakini mwalimu mfumo wake alituruhusu tucheze.
Imeonekana kama jamaa waliofanya sabu ndio ilikuwa mwanzo wa wao kupata mafanikio, maana yule aliyotoka sabu akaja akawaadhibu. Wapi mlikuwa mmekosea?
Hamna, yani hiyo ni mistake tu imetokea. Yeah, so yeye aliingia lakini performance yake ilikuwa bado haiko sana, lakini imetokea dharura ya sisi tumefanya mistake, ameweza kushinda na pia naahidi turekebishe.
Timu yenu imepata udhamini wa timu kubwa kama Yanga Africa. Ina maana Moro Kids imekuwa kama Yanga B, si ndio? Unawaambia nini wadau wa michezo Morogoro na vile nyinyi mnavyojipanga na wapi mnaweza mkafika baada ya kupata udhamini huo?
Kwanza tunaambia wadau waweze kwa support watoto zao, ndugu zao, jamaa zao, waweze kuwaleta katika kituo chetu cha Moro Kids. Yes, sisi kama sisi tumejipanga vizuri na tumelipokea vizuri jambo hilo na swala hilo, na tunaahidi tutafanya vizuri katika mashindano ambayo yanaweza kuja mbeleni.
All in all mmefanya vizuri sana. Kongole sana. Kongole sana. E bana, kama tulivyoongea na midfield ya Moro Kids, na sisi tunazidi kuwaahidi kwamba tutazidi kuwapa burudani kama NIYOPALU TV. Asante sana, tuendelee kufuatana. Mimi na kameramani wangu pale Bwana Ladis, twenzetu.